الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na mlango wa adhana katika kitabu Fiqh Sunna, tukaacha kwenye sehemu hii ya maneno ya Imamu Nawawi. Qala an-Nawawi, amesema Imamu Nawawi, qala ashabuna, wamesema watu wetu, anakusudia watu wanaofuata madhehebu ya Imamu Shafi'i, wamesema wa innama istuhibba lilmutabi', kwa hakika imependezeshwa kwa mtu mwenye kumfuata muadhini an yakula mithla ma yakulu, aseme na yeye mfano wa maneno ambayo anayasema mwenye kuadhini, fi ghairi alhayalataini, isipokuwa katika maneno ya hayya ala mbili, hayya ala sala na hayya ala alfala, fayadullu ala ridahu, kwani katika kumfuata kwenye maneno ambayo yote anayatamka muadhini, yeye akamfuata vile vile kuanzia Allahu akbar Allahu akbar na shahada mbili, yadullu ala ridahu, inajulisha wazi kwamba yeye mwenye kufuata matamshi yale ameridhia bihi, maneno yale ameyakubali na ameyaamini. Wa muwafiqatahu, na vile vile itajulisha kwamba ni kuwafikiana kwake na muadhini yule kwa anayosema, ala dhalika, juu ya hayo. Amma alhayya ala, ama kuhusu zile hayya ala, faduaun ila salati, zile ni wito, ule ni wito ambao anaitwa yule mwenye kusikiza adhana, anaitwa aje kwenye swala. Wa hadha la yaliku bighairi almuadhin, na maneno yale hayalaik kutamkwa na mtu mwingine isipokuwa mwenye kuadhini tu ndiye anatakiwa atamke maneno yale, njooni kwenye swala. Yule mwenye kumsikia muadhini hatakiwi na yeye kujibu vile vile njooni kwenye swala. Ama maneno yaliyobakia yeye anaitikia na itaonyesha kuwafikiana naye yule muadhin katika anayoyasema, anakubaliana na Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mkubwa, anakubaliana na shahada mbili. Fastuhibba lilmutabi'i, basi ikapendezeshwa hapo mwenye kufuata muadhini dhikrun akhara, dhikri nyingine badala ya kuitikia hayya ala. Fakana la haula wala quwwata illa billah, basi ikawa dhikri yenyewe inayofaa hapo ni tamko la la haula, hapana illa ya kuepukana na jambo, wala quwwa, na wala hakuna nguvu ya kulifikia jambo, illa billahi, isipokuwa kwa kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Li'annahu tafwidhun mahdhun ila Allah ta'ala, kwa sababu kuitikia la haula wala quwwata illa billah itakuwa ni tafwidhun mahdhun, ni kuegemeza pekee ambapo kuna mstahikia Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hila. Wathabata fi sahihaini an Abi Musa al-Ash'ari, na imethibiti katika sahihi mbili Bukhari na Muslim kutokana na Abi Musa al-Ash'ari Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, la haula wala quwwata illa billahi kanzun min kunuzil janna. Matamshi haya la haula wala quwwata illa billahi ni khazina mojawapo miongoni mwa khazina za peponi. Akitamka mtu maneno hayo anatamka maneno makubwa sana, bali zimekuja katika riwaya Mtume kasema, yoyote mwenye kufikwa na dhiki, ikiwa ya kupotelewa na kitu au dhiki yoyote miongoni mwa dhiki za dunia, na akajiona ameingia pahala pagumu, balaghat alqulubu alhanajira, ikawa nyoyo zinafikia mpaka kwenye mitulinga tayari kutoka, wakati wote anaweza kafa, basi akthir min qawli la hawla wala quwwata illa billah, na akithirishe, falyukthir min qawli la hawla wala quwwata illa billah, mwenye dhiki na afanye wingi wa kutamka maneno haya, na huku anaamini hivyo, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, kila wakati akenda, akirudi, akikaa, akilala, na ataona Mwenyezi Mungu ufalme wake ataufanya kwa kumthibitishia Mwenyezi Mungu kwamba hapana ila wala nguvu ya kufanyia jambo ila kwa kuwezesha na Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu huenda hapo akaonyesha ufalme wake ulivyo. Kanzu min kunuzi janna, ni khazina miongoni mwa khazina za peponi. Anaendelea kusema al-Imamu an-Nawawi, qala ashabuna, wakaendelea kusema watu wetu wanaofuata madhehebu ya Imamu Shafi'i, wayustahabu mutabi'ata likulli sami'in, na inapendezeshwa mutabi'atahu, kumfuata muadhini katika maneno anayosema, likulli sami'in, kwa kila mwenye kusikia adhana ile, min tahirin wa muhdathin, kuanzia aliye tahir na hata yule ambaye amepatwa na hadathi, wa junubun wa haid, na hata mwenye janaba na hata aliyekuwa na hedhi au nifasi, wa kabirin wa saghir, na mkubwa na mdogo, liannahu dhikrun, kwani hiyo ni dhikri. Maneno yaliyomo ndani ya adhana ni maneno makubwa mno, kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mkubwa kuliko chochote, kushuhudia shahada mbili, na pia kuthibitisha kwamba la haula wala quwwata illa billah ni katika dhikri kubwa mno. Kwa hivyo inapendezeshwa kila mwenye kusikia adhana amuitikie muadhini, na si lazim kuwaitikia waadhini wote. Kama unayo nafasi ya kufanya hivyo, unaweza kufanya hivyo, maana huenda katika baadhi ya miji kama mwetu hapa Unguja adhana zinagongana, pengine adhana 15 unaweza kuzisikia wakati mmoja. Si lazim kusikia zote, kuitikia zote. Unaweza kumuitikia yule muadhini mmoja ambaye wewe unasalia katika msikiti ule, au kama utakuwa unayo nafasi kila akiadhini, kama utaweza basi unaweza kumuitikia, lakini hakulazimishwa mtu kwamba lazima awaitikie wote. Akimuitikia mmoja inatosha. Wa kullu haulai min ahli dhikri, na kila mmoja katika watu hao tuliowataja, tahir, muhdath, junubun, haidhun, kabirun, saghir, wote hawa ni katika watu waliohusika na kumtaja Mungu, ila baadhi yao hawaruhusiwi kusoma Qur'ani, kama mwenye janaba, mwenye hedhi, mwenye nifasi, kusoma Qur'ani hawaruhusiwi, lakini kumtaja Mwenyezi Mungu, Mtume mwenyewe kana yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, zimethibiti hadithi sahihi kwamba alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu katika hali zake zote, akiwa na janaba, akiwa tahir, akiwa hali hii, kumtaja Mungu, akimtaja Mungu tu wakati wote. Lakini anaendelea kusema wayustathna min hadha almusalli, ameepushwa kutokana na jambo hili yule mwenye kuswali. Kwa mfano, panaadhiniwa na yeye anaswali, hataweza kumuitikia muadhini ndani ya swala yake. Waman huwa ala alkhalai, na hata yule ambaye kwa wakati ule adhana inaendelea yuko kwenye haja chooni, hataweza kumuitikia Mwenyezi Mungu katika nafasi kama hiyo. Waljimai, na hata yule aliyekuwa katika jambo la kustarehe na mkewe, wakati ule hatofaa kumuitikia muadhini. Lakini fa idha faragha min alkhalai, kwa mfano atamaliza haja yake chooni, tabi'ahu, anaweza Akarejesha maneno yale ya muadhini ili asizikose zile thawabu. Na yule mwenye kuswali vile vile anaweza akamuitikia baadaye muadhini baada ya kumaliza sala yake. Fa idha sami'ahu wa huwa fi qira'atin, na mathalan atamsikia mtu muadhini hali ya kuwa yeye alikuwa juu ya qiraa, anasoma Qur'ani kwa mfano, au dhikrin, au na yeye pia alikuwa akimtaja Mungu, au darsin, au alikuwa darasani na pakaadhiniwa, au nahwi dhalika, au mfano wa mambo ya kheri kama hayo. Qata'ahu, inavyopendezeshwa ni kwamba ayakate yale aliyonayo kwanza, anyamaze. Watabaa almuadhin, na amfuate muadhini kama kawaida. Thumma aada ila ma kana alayhi inshaa, kisha anaweza kurejea katika jambo alilokuwa nalo akipenda. Wa in kana fi salati fardhin au naflin, na ikiwa alikuwa katika swala ya fardhi au nafli, basi qala Shafi'i wal ashabu, wamesema Imam Shafi na watu wanaomfuata Shafi, la tabi'ahu, wakati anasali swala ya fardhi au sunna atomfuata muadhini ndani ya swala yake. Fa idha faragha minha qalahu, lakini wanasema Imam Shafi na watu wanaofuata madhehebu yake kwamba akimaliza swala yake anaweza akamfuata katika adhana yake yote, ya kuwa ile adhana wakati ule imekwishamalizika. Wa fil Mughni, na katika kitabu cha Mughni cha mwanachuoni Ibn Qudama imekuja kauli ifuatayo kwamba amesema, man dakhala almasjida, mtu mwenye kuingia msikitini, fasamia almuadhina, na kwa bahati anaingia msikitini akamsikia muadhini, basi istuhibba lahu intidharihi, inapendezeshwa kwake yeye kumsubiri muadhini, liyafragha, ili amalize adhana yake, wayakula mithla ma yakulu, na ili yeye apate kuitikia mfano wa maneno anayotamka muadhini, jam'an baina alfadilataini, ili apate kukusanya kati ya fadhila mbili. Yeye kenda msikitini kuswali, hiyo ni fadhila moja, na ile nyingine kaikuta pale, basi asizikose fadhila mbili, iwe azipate zote, kuliko kumpuuza muadhini yule, ikawa yeye anaadhini na yeye anaingia kwenye sala zake, haitodhoesha kitu, lakini si katika jambo lilokuwa bora. Bora ni kusita kwanza kidogo, akaisubiri adhana ile, akapata zile thawabu za kumuitikia muadhini kama anavyosema, na baadaye akaiomba dua maalumu ya wasila, na kabla ya hapo kumswalia Mtume kama tutavyoona baadaye kidogo. Halafu tena ataingia katika ibada zake nyingine ili apate kukusanya fadhila mbili kwa pamoja. Wa in lam yakul kakaulihi, na pindi huyo mwenye kuingia msikitini akamkuta muadhini anaadhini, kama hakusema kama anavyosema muadhini, waftataha salata, na akaamua kufungua sala yake, wala ba'sa, si kama pana ubaya wowote wa dhambi anazozipata, hakuna ubaya wowote, lakini itakuwa amekosa fadhila moja. Nassa alaihi Ahmad, hayo maneno ameyaeleza Imam Ahmad bin Hanbali. Jambo la pili, mwenye kumsikia muadhini baada ya haya ya kumuitikia, an yusalli ala nabii, ni kwamba mwenye kusikia adhana amswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam aqiba aladhana, nyuma tu baada ya kumalizika adhana. Kwanza jambo la mwanzo amswalie Mtume kabla ya kuomba ile dua ya wasila. Hivyo ndivyo bora zaidi kuliko kukata tu ukaomba dua ya wasila, kwa sababu kauli ya Mtume imekuja kwanza umswalie yeye. Aqiba aladhan, nyuma ya adhana utamswalia biihda as-siyagh alwarida, kwa namna yoyote ile ambayo imekuja katika dalili namna ya kumswalia Mtume, kama unavyosoma as-salatu ala nabii katika tahiyatu kwa ukamilifu mpaka kwenye kauli ya innaka hamidun majid. Thumma, kisha baada ya kumswalia Mtume, yasalu llaha lahu alwasila, amuombe Mwenyezi Mungu kwake yeye Mtume aipate ile daraja tukufu zaidi peponi ambayo inaitwa alwasila. Lima rawahu Abdullah ibn Amr, kutokana na yale ambayo ameyasimulia Abdullah ibn Amr, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Kwamba yeye alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqul, pindi mtapomsikia muadhini semeni mfano wa maneno anayosema yeye. Thumma sallu alayya, kisha mnisalie mimi. Sallu alayya, kisha mnitakie rehma mimi kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ya kumsalia mtume hiyo, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu rehma. Ama Mwenyezi Mungu yeye moja kwa moja hana pa kuziomba rehma isipokuwa yeye ndiye mwenyewe. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye kurehemu. Utapofsiri katika Qur'ani, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwa upande wa Mwenyezi Mungu yeye anamrehemu tu mtume wake, haombi pahala rehema. Ama malaika wake wanaziomba kwa Mwenyezi Mungu rehema zile azipate mtume. Na kwa upande wa waumini, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, si kama mtamsalia namna gani namna gani, muombeni Mwenyezi Mungu amrehemu, ndio maana yake. Kwa Mwenyezi Mungu yeye ni kumimina rehema. Na aliposema Mwenyezi Mungu, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu, yeye Mwenyezi Mungu yusalli alaykum, hapa vile vile kuna maana yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumimina rehema nyingi kwenu nyinyi waumini vile vile, kama anavyozimimina kwa mtume wake, na vile vile na nyinyi yusalli alaykum, Mwenyezi Mungu anakurehemuni nyinyi vile vile. Wa malaikatuhu, ama kwa upande wa malaika wake hawakurehemuni, bali wanaomba kwa Mwenyezi Mungu rehema zikufikieni nyinyi. Hiyo ndiyo maana ya aya ya Qur'ani ilipokuja, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na katika aya nyingine, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Basi Mtume anasema mwenye kumsikia muadhini aseme mfano wa maneno anayosema muadhini, thumma sallu alayya, kisha baada ya kusema hayo nisalieni mimi. Fa innahu, kwani man salla alayya salatan, mwenye kunitakia rehma mimi kwa Mwenyezi Mungu mara moja, sallallahu alayhi biha ashran, Mwenyezi Mungu yeye hummiminia kwa sala moja hiyo mara 10 zaidi. Ama kweli Mtume wa Mwenyezi Mungu ameletwa hapa duniani si kwa jambo jingine isipokuwa iwe ni rehma kwa walimwengu. Maana wewe unamtakia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma moja, kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu anakurehemu wewe mara 10 zaidi. Man salla alayya salatan wahida, mwenye kunitakia rehma kwa Mwenyezi Mungu mimi mara moja, sallallahu bihi au biha ashra maratin, Mwenyezi Mungu atamrehemu mja wake kwa sala moja hiyo mara 10. Na ina maana kama atasalia mara 10 basi mara 100, na akisalia mara 100 idadi inaendelea hiyo hiyo kwa kuzidisha mara 10. Akisalia mara laki idadi ni hiyo hiyo mara 10, na hii mara 10 ni kiwango cha chini sana hichi. Bali katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ameonyesha ukunjufu wake wa kumlipa mja wake hata moja kwa 700, kama alivyosema katika Sura al-Baqara ya kwamba mfano wa malipo anayoyapata mwenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikawa hakutoa kwa ajili ya ria wala kwa sababu nyingine yote. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, mfano wake inakuwa kamathali habatin, kama mfano ya chembe moja ya nafaka iliyotupwa na mkulima katika ardhi. Chembe moja ya nafaka ile ambatat sab'a sanabil, ikaotesha mashuke 7, yakatawanyika mashuke 7 kwa chembe moja ile ya nafaka. Fi kulli sumbulatin, na katika kila shuke moja mi'atu habba, ikawa ndani yake mna chembe 100. 100 kwa shuke moja, mashuke yale ni 7, inakuwa chembe zile 700. Na hiyo 700 vile vile sio kikomo cha kulipa kwake Mwenyezi Mungu.
Huenda chembe moja ile ikatoa mashuke 14, chembe moja tu, na huenda punje moja ikatoa mashuke 20, na katika kila shuke moja mna chembe 100, na huenda katika shuke moja mkawa mna punje 1000. Huwezi kuhesabu punje za mtama au za mahindi, ile ni mfano tu, si kama pale ndio mwisho wake punje zile. Huenda ikawa shuke moja lina punje punje mpaka 1000 zinafika. Na Mwenyezi Mungu akasema katika aya akamalizia, wallahu yudha'ifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humkunjulia akamzidishia kumwongezea amtakaye. Na amtakaye Mwenyezi Mungu si kama anajichagulia ovyo ovyo, bali ni yule aliyetenda vizuri zaidi, aliyetenda kwa nia nzuri zaidi. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye ukunjufu mkubwa wa kumlipa mja wake, na anajua mja wake ametenda kwa nia gani. Kwa hivyo kiwango hiki cha 1 kwa 10 ni kiwango cha chini sana, pengine mtendaji akutenda vizuri hiyo ibada yake ndo anapewa 1 kwa 10, lakini kama ataifanya vizuri zaidi kuna malipo ya 1 kwa 700, na kama ataifanya vizuri zaidi kuna malipo yanayopindukia 700 mpaka kufikia kwenye idadi ambayo haijulikani. Thumma, kisha baada ya kunisalia mimi, Mtume anaendelea, salullaha liya alwasila, muombeni Mwenyezi Mungu kwangu mimi niipate daraja ya wasila. Hata Mtume vile vile atakaombewe kwa Mwenyezi Mungu, kuonesha kwamba kumuomba yeye Mtume ndo kabisa hakuna nafasi kwa yule anaotamka niombeeni, basi inakuwa hana uwezo wa kumpa mtu kitu chochote, hana mamlaka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kisha baadaye nyinyi Waislamu mkishaniombea rehema kwa Mwenyezi Mungu kwa sala maalumu ile, sallallahu liya, niombeeni kwa Mwenyezi Mungu mimi niipate alwasila, daraja tukufu peponi itwayo alwasila. Fa innaha, kwani hiyo wasila, manzilatun fil janna, ni daraja maalum peponi. La tanbaghi illa li'abdin min ibadillah, haimstahiki kuipata daraja hiyo ila mja mmoja tu katika waja wa Mwenyezi Mungu. Wa arju, nami nataraji, an akuna ana huwa, kwamba mimi nitakuwa ndo mtu wenyewe mwenye kuifikia daraja hiyo. Wa arju, na nataraji labda, an akuna ana huwa, kwamba mimi nitakuwa mtu wenyewe ndo huyo. Basi kwa hivyo Waislamu nyote mkisikia adhana muitikieni mwadhini, kisha nisalieni mimi, na baadaye niombeeni kwa Mwenyezi Mungu daraja ya wasila. Na mambo haya hayachukui hata robo saa kuyafanya, wala hayamtoi mtu jasho yakawa amemtaabisha. Ni mambo mepesi mepesi kabisa, dakika moja tu ushafanya yote hayo. Mtume akaendelea, faman saala Allah liya alwasila, basi yoyote ambaye ameniombea kwa Mwenyezi Mungu mimi kuipata daraja ya wasila, halat lahu shafaati, na yeye ninasema kwamba limemhalalikia ombezi langu siku ya Kiyama. Halat lahu shafaati, limekwisha mhalalikia kupata ombeo langu, nitamwombea siku ya Kiyama. Hiyo ni katika natija mojawapo kubwa zaidi anaoipata mwenye kuyatamka maneno yale na kumtakia Mtume Mwenyezi Mungu rehma, na baadaye kumtakia Mtume Mwenyezi Mungu aipate daraja ya wasila. Basi kwanza Mwenyezi Mungu huwa anamrehemu yeye mara 10, na zaidi ya hayo limemhalalikia ombeo la Mtume kuombewa siku ya Kiyama. Atakayepata fursa ya kuombewa na Mtume, guarantee kwamba yeye moto utakuwa mbali na yeye, na moja kwa moja anaingia peponi kila atakayeombewa na Mtume. Rawahu Muslim, hadithi hiyo ameisimulia Imam Muslim. Wa an Jabir anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, na kutokana na Jabir ya kwamba Mtume amesema, man qala hina yasma'u an-nidaa, mwenye kusema wakati anasikia adhana baada ya kumswalia Mtume akasema, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, e Mwenyezi Mungu Mola wa wito huu uliotimia hivi sasa, wassalati alqaima, na swala hii iliyokwisha simama hivi sasa, ati Muhammadan, mpe Muhammadi alwasila, daraja tukufu ya peponi ya wasila, walfadila, na mmiminie fadhila nyingi kutoka kwako, wab'athhu maqaman mahmuda, na umuinue katika cheo chenye kusifiwa, alladhi wa'adtahu, Ambacho wewe Mwenyezi Mungu ulimwahidi kumpa. Basi Mtume anasema atakayesoma dua hiyo baada ya adhana, halat lahu shafaati yaum alqiyama, limemhalalikia na yeye vile vile ombeo langu siku ya Kiyama. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo amesimulia Imam Bukhari. Na hapa si kama tena mtu iwe kapata mwanya madhali yeye atamswalia Mtume na kumtakia hiyo dua ya wasila, tena imekuwa ina maana afanye lolote atakalo, akishafanya hivyo tu basi. La, sio madhumuni hayo. Madhumuni ya ahadi ya Mtume hii ni kwamba huyo mtu bila shaka amekuwa ni mtekelezaji wa mambo mema sawa sawa, ndiye anayepata kuingia hapa. Sio mtu anaishi atakavyo, hata swala hana, hana chochote, basi kasikia muadhini kasimama njiani, hendi kusali, hendi kule anakoitwa. Utaona anaheshimu mtu adhana sana, anasimama njiani na pengine anaomba dua hii ya wasila kwa kutegemea kwamba moja kwa moja yeye kasikia kwamba atakayefanya hivi halat lahu shafaatu rasulillah, ya kwamba limemhalalikia mbele Mtume. La, sio kwa maana hiyo. Anasema baada ya kumaliza adhana na muadhini, baada ya kumaliza adhana muadhini, mwishoni kuna baadhi ya Waislamu wanasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kisha inafuata dua ya wasila. Je, hiyo ni sawa? Ile kuitikia la ilaha illa Allah ndiyo alikuwa akimfuata muadhini kama alivyokuwa akisema muadhini. Adhana si inamalizikia la ilaha illa Allah, basi na wewe pale unamaliza kule ulikokumfuata, ulikuwa unamfuata Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aliposema hayya ala sala ukasema la haula la quwwata illa billah. Aliposema hayya ala falah ukasema la haula la quwwata illa billah. Aliposema Allahu akbar, Allahu akbar, uliitikia Allahu akbar, Allahu akbar. Halafu la ilaha illa Allah na wewe ukaitikia la ilaha illa Allah. Pale baadhi ya maulama wanasema ukamilifu wa shahada ya la ilaha illa Allah inakuwa haitimii mpaka Muhammadu Rasulullah uijengee pamoja. Hiyo ni sawa sawa vile vile. Na wengine wamesema kwamba la, pale Mtume katamka umuitikie muadhini mfano wa maneno anayosema yeye, halikuja tamko jingine lolote la ziada. Kwa hivyo ikapatikana ikhtilafu pale ya maulama kidogo. Wengine wakenda kwamba hii la ilaha illa Allah, kuna hadithi ya Mtume isemayo ya kwamba sitajwi mimi. Katika hadithi kudusi Mwenyezi Mungu anasema mimi sitajwi ila na wewe utatajwa pamoja na mimi. La ilaha illa Allah na Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo maulama pale wanachuana, bora zaidi ni kuifata ile hadithi ya Mtume, faqulu mithla ma yaqulu muadhdhin. Hii ni njia salama sana. Semeni mfano wa maneno anayosema muadhini. Na adhana inamalizikia la ilaha illa Allah, na wewe unamuitikia la ilaha illa Allah. Baada ya hapo unamswalia Mtume, na baada ya kumswalia Mtume ndio unapatia dua ya wasila. Kwa hiyo hii kuitikia la ilaha illa Allah kwanza alikuwa anamaliza kumuitikia muadhini. Ama kuongeza Muhammadun Rasulullah, mas'alatu ikhtilafiyya, ni katika jambo la ikhtilafu. Kuna wanaoona kalima ile la ilaha illa Allah haitimii mpaka ipatikane kujazwa na Muhammadun Rasulullah, na kuna wanaoona kwamba hadithi ya Mtume imekuja faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, na muadhini kafikia la ilaha illa Allah ndio mwisho wake. Tayib, jambo la nane katika mlango huu wa adhana, ad-du'a ba'da al-adhan, ni dua baada ya adhana. Dua sasa ya kuomba mtu nafsi yake lolote alitakalo baada ya adhana. Kamuitikia muadhini vizuri, kamsalia Mtume, kamuombea Mtume dua ya wasila. Sasa pale pana mwanya, aghlabu baada ya kuadhiniwa adhana pana mwanya, wanasubiriwa wale walioitwa kuja kwenye swala, muda ule mpaka itakapokimiwa sala, inatarajiwa kupokelewa dua. Alwaqtu baina aladhani waliqama, wakati baina ya adhana na kukimiwa swala, waqtun yurja qubulu duai, ni wakati ambao unatarajiwa kukubaliwa maombi pale. Fihi, ndani ya wakati huo. Fayustahabu likthari fihi, basi inapendezeshwa hapa Mtu afanye wingi wa kutaka haja zake katika wakati huo. Fayustahabu likthari fihi min ad-du'a, basi inapendezeshwa pale kufanya wingi ndani ya wakati huo kumtaka Mwenyezi Mungu dua. Fa'an Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, basi kutokana na Anas ibn Malik ya kwamba Mtume amesema, la yuraddu du'a baina al-adhani wal-iqama, hairejeshwi dua baina ya adhana na iqama, hairejeshwi, hairejeshwi kwa maana hairejeshwi, ila hujibiwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu ana namna kwa namna ya kujibu maombi ya waja wake wanapomuomba. Lakini kurejeshwa hairejeshwi madhali mtu akuomba jambo la madhambi, ameomba jambo la kheri, na yeye mwenyewe akawa ni mja ambaye ametulia katika kukubaliwa dua yake, kwamba anamkubalia Mwenyezi Mungu kumuitikia kwenye amri zake na anamwabudu peke yake, kama ilivyokuja sharti ya kumuomba Mwenyezi Mungu, falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ama akiwa kafika pahala mpaka yeye amekuwa ni mwenye kukubaliwa dua zake, hii dua ya wakati hairejeshwi, hairejeshwi, hairejeshwi. Katamka Mtume, wama yantiku anil hawa, na hatamki Mtume kwa matamanio ya nafsi yake, hairejeshwi. Ila Mwenyezi Mungu ana namna kwa namna ya kujibu dua. Mwenyezi Mungu anajibu dua wakati ule ule. Namna ya kwanza hiyo, ile pale hujamaliza maneno yako, jawabu iko pale pale na kupa haja yako pale pale. Au Mwenyezi Mungu huichelewesha jawabu ya dua ile mpaka hapo anapoona yeye kwamba sasa ni wakati muwafaka kumpa aliloniomba wakati ule mja wangu. Wakati ule kaomba jambo haikulaiki kumpa wakati ule, angeharibikiwa. Basi Mwenyezi Mungu anajua ni wakati gani wa kukupa hilo jambo litakalo, wakati mzuri zaidi, kwani yeye ndiye mwenye kujua ghaibu, kwani yeye ndiye mwenye kujua hatari zote ambazo zikimfika mwanadamu itakuwa tena kaangamia, na yeye ndiye mwenye kujua faida zote za mwanadamu, kufanikiwa kwake na kujua yeye. Hiyo namna ya pili Mwenyezi Mungu anajibu dua. Namna ya tatu Mwenyezi Mungu ya kujibu dua ni kwamba badili ya kukupa jambo ambalo unalitaka kwa hikma yake na ilmu yake, Mwenyezi Mungu ameona ulitakalo si bora, litakutesa, litakuangamiza, litakuadhibu. Yeye ameona badili yake akupe jambo jingine, kama vile kukusamehe makosa yako. Ameona yeye akukufutia madhambi badili ya kukupa lile utakalo. Pengine wewe umeshika kuomba mtoto tu, mtoto tu, hujui yule mtoto ukimpata itakuwa ni nini kwako wewe, utafurahi au utaudhika. Basi Mwenyezi Mungu akupa jambo jingine kwa kusamehe madhambi, au akakukunjulia neema nyingine badala ya ile ambayo unataka wewe. Au Mwenyezi Mungu huijibu dua kwa namna ya mwisho, humwekea mja wake dua ile mpaka siku ya Kiyama kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu, kwa kujua kwake ghaibu Mwenyezi Mungu ameona mja wake asimpe pale, huwaambia malaika, subirini, simpi mja wangu aniombalo, kwani mimi ninapenda kusikia vilio vyake kwamba yeye hakuna wa kumlilia isipokuwa mimi. Mimi sikilizeni mja wangu anapolia yule kwangu mimi. Mwenyezi Mungu hujifaharisha na vilio vya mja wake kwa malaika. Napenda kusikiliza mie vilio vyake huyu. Kwa hivyo humwekea haja ile mpaka siku ya Kiyama. Na kule akhira atakapompa mja wake ile jawabu, huwa anamuuliza Mwenyezi Mungu mja wake, je, mja wangu, unakumbuka ulipokuwa duniani uliniomba haja kadha na kadha katika mwaka kadha, mwezi kadha, siku kadha, wiki kadha, saa kadha, na pahala ulikuwa pahala kadha? Mja ataitikia, ninakumbuka sana. Unakumbuka kwamba uliniomba hili na hili na hili na hili na hili? Mja ataitikia, naam, nimekuomba yote hayo. Mwenyezi Mungu atamwambia, nilikujibu kwa dua kadha, unakumbuka? Mja ataitikia, nakumbuka. Na sikukujibu dua kadha? Mja anasema naam, sikuona jawabu yake. Basi Mwenyezi Mungu atamwambia, nakulipa hivi sasa, jaza yako ni kitu kadha katika aljanna. Nimeona mimi nikuwekea akiba, nimeona mimi nje nikulipe huku. Basi hapo mja atatamani katika nafsi yake, ya laiti dua zake zote alizokuwa akiomba duniani asingejibiwa kule, bora zote angejibiwa kule akhera.
Itampitikia hapo, yalaiti dua zote bora zingejibiwa kule, kwa hayo atoyaona anapewa huko. Kwa hivyo kitu muhimu ni kukumbuka kwamba na kuitakidi ndani ya moyo. Hapo ndipo unapopata utulivu na raha ya kuomba, kuitakidi ndani ya moyo kwamba dua yangu sasa hairejeshwi na Mwenyezi Mungu ataijibu kwa namna yoyote anavyojibu mwenyewe Mwenyezi Mungu maombi kwa waja wake. Kwa kuwa katamka Mtume hayo, basi na wewe unashiriki kujihimiza kumomba Mwenyezi Mungu sana wakati wa adhana mpaka kukimiwa swala pale, unaleta masikitiko yako kwa Mwenyezi Mungu. Na katika dua zilizokuwa bora zaidi kuombwa pale, Mtume atafundisha vile vile. Umeruhusiwa kuomba utakalo, lakini ile iliyokuwa kileleni, iliyokuwa muhimu zaidi kuiomba, Mtume atahitaji hapa katika baada ya adhana mpaka ikama. Kwanza hadithi hii, la yuraddu du'a baina al-adhani wal iqama, rawahu Abu Daud wan-Nasa'i wat-Tirmidhi wa qala, na akasema Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadithi hii ni nzuri katika mategemezi yake na ni sahihi. Wazada, na akazidisha Imamu Tirmidhi, qalu, hapo walisema maswahaba waliokuwa mbele ya Mtume wakati Mtume anatamka maneno hayo, waliuliza madha naqulu ya Rasulullah, ikiwa dua hairejeshwi baina ya adhana na iqama, nini tuseme ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Madha naqulu ya Rasulullah? Qala, Mtume akajibu, salullaha al-afwa wal-afiya fi dunya wal akhirah. Kubwa zaidi kuliomba hapa ni hili. Ukivipata vitu viwili hivi, basi ndio umeshapata kila kitu. Salullaha al-afwa, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha, wal afia, na muombeni Mwenyezi Mungu afya, uzima, fi dunya wal akhirah. Muombeni mambo hayo hapa duniani na akhira. Mtu hawi mtu mpaka awe mzima. Mtu hawezi kufanya ibada mpaka awe mzima. Mtu hana furaha ya maisha mpaka awe mzima. Uzima ndo katika neema kubwa zaidi. Katika dua ambazo utakoziomba pale, basi hii ya afwa na afya unaiweka mbele sana. Halafu utaomba dua zako nyingine mwenyewe zitakazo. Lakini hapa Mtume aliulizwa tuseme nini? Mtume akasema sallallahu al-afwa wal afia, muombeni Mwenyezi Mungu msamaha na muombeni Mwenyezi Mungu uzima. Uzima ndio wenye kutengeneza kila kitu kwa hakika. Katika neema kubwa zaidi aliyompa mja wake Mwenyezi Mungu ni uzima. Huyo mwenye mali kama hana uzima, mali yake ataionea uchungu binafsi ile mali. Kwa nini akawa nayo? Hawezi kuitumia, hawezi kustarehea mpaka mpate mtu amburude kwenye kiti, kwenda hawezi. Alimuradi kuna vyakula yeye hata akivitamani vipi hawezi kuvila mpaka awe mzima, ndipo atapata ile raha ya maisha. Ibada hazifanyiki mpaka mtu awe mzima. Alimradi chochote kile atendi mpaka upatikane uzima. Binafsi ya riziki hawezi mtu kuitia tumboni mwake akaila kwa raha mpaka awe mzima. Ukishapata kidogo homa hivi, chakula kichungu, mate yako mwenyewe machungu, maji ya kunywa pia machungu vile vile, kwa sababu kuna kitu kidogo katika mwili wako kimebadilika. Umekuja na kidogo hali ya kuwa una homa homa hivi. Ukipata flu kidogo tu inakuzingia raha vile vile. Katika mambo ya kumwomba Mwenyezi Mungu baina adhana na iqama, al-afwa wal afia, unasema hivi: Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Unaweza kurejesha mara mbili mara tatu, halafu tena ukaomba ukitakacho chengine chochote kile. Una mambo mengi ya kumomba. Hapa ni nafasi ambayo la yuraddu duau baina al-adhan wal iqama, hairejeshwi dua baina ya adhana na iqama. Na ajaribu mtu kufanya zoezi hili, atizame ufalme wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Haya mambo Mtume katamka kwa kuwa alifurahi tu, kashiba sana tu, anataka tu kuwarekebisha tu watu wafanye hivi. Atizame ufalme wa Mwenyezi Mungu ulivyo katika dua itakayoombwa baina ya adhana mpaka ikama. Mtu na alitumie zoezi hili, hebu na aliombe hilo lilokuwa gumu, analiona kwenye akili yake haliwezekani, hebu na aliombe. Lakini kabla ya kuomba, falyastajibu li waliyu'minu bi, na wakubali kuniitikia kwenye amri zangu na waniamini peke yangu, wasinishirikishe, la'allahum yarshudun, huenda wakanyokewa na mambo yao yote. Wa ana Abdullah ibn Amr, na Na pia kutokana na Abdallah bin Amru anna rajulan qala, kuna bwana mmoja alisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innal muadhdhinina yafdulunana, hawa waadhini hawa tunawaona wametuzidi sisi kwa fadhila, kwa namna walivyotajwa hawa wanaoyapata tunawaona hatuwapati kimalipo. Umetamka Bwana Mtume mambo mengi sana kuhusu waadhini hawa, watakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama, kwa maana ya kwamba wanajifakharisha, wanatokeza mbele ya mtu yoyote, hawaoni haya, hawainami. Hakuna chochote kile katika mbingu wala ardhi chenye kusikia sauti ya muadhini ila kinasadikisha adhana ile na kuitikia na kumtakia ile rehma na kumtakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa waadhini hawa tunawaona yafdhuluna, na wametuzidi kwa fadhila ya Rasulullah, na hatuwezi kuadhini sote, inabidi pale nafasi ile aipate mtu mmoja tu. Sasa wengine tunabakia pale tumepitwa, na unatuambia tushindane katika mema, badiru bil a'mali saliha, shindaneni, kimbilieni mapema mambo mema. Na hili jambo sisi ilikuwa tulikimbilia ili tupate nafasi kufika mapema tumpiku mtu kwenye adhana, lakini pengine kaekwa muadhini kwa discipline ya ilivyo msikiti, anawekwa muadhini anayojulikana na hawezi kwenda mwingine pale akajisimamia tu mpaka apewe ruksa. Mambo lazima aende kwa intidhamu katika misikiti. Ikiwa hayupo ndo tena ataadhini mwingine, lakini kama yupo yule muadhini ratib au imamu ratib, katika discipline za msikiti huwezi kuwakiuka mpaka yeye mwenyewe atoe ruksa, au kadharurika akuja ndio atafanya mwingine mambo yale. Sio kila mmoja kaona nafasi pale anajipeleka mbele tu, la, sivyo hivyo. Haidhuru utasema misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni nyumba za Mwenyezi Mungu, si nyumba za watu, ndiyo, lakini kila msikiti una watu wake. Mwenyezi Mungu ameweka innama ya'muru masajid Allah, hakika wanaotakiwa kuimarisha misikiti ya Mungu. Maana misikiti ni majumba tu, wenyewe hayawezi kujiendesha, kujisafisha, wala huwezi kuona lolote linakwenda. Ukiona kimeelea pahala kitu, basi kimeundwa vizuri sana, pana wasimamizi, pana uadilifu, pana watu wanajitahidi kuendesha mambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katumia tamko la yaamuru, na sio kujenga tu msikiti. Msikiti unataka kuimarishwa, kusimamiwa, kutizamwa, wapi panavuja, wapi pachafu. Kwa hivyo katika jumla ya kusimamia msikiti ni kuweka maimamu ratib, ni kuweka muadhini ratib kama alivyoweka Mtume. Muadhini ni Bilali Maka, muadhini Abi Mahdhura. Hakukuwa na mtu yoyote kapenda pale taadhini tu. Na wakati Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko hai duniani mzima wa afya, hakuthubutu sahaba yoyote kuingia kusalisha. Hata wakati Mtume siku moja alipokwenda kupatanisha baina ya watu, ikatokezea kuchelewa, Saidina Bilali akamwambia Abubakar Siddiqi, naona bwana Mtume amechelewa, hakuna imam na wakati ushaingia, naona Abubakar uswali bora. Muadhini wa Mtume Bilal anamwambia Abubakar aswalishe. Abubakar jambo lile lilikuwa gumu sana kwake sana. Yeye alikuwa ni mwepesi wa kutokwa na machozi. Nafasi ile ambayo maisha anaitumia Mtume wa Mungu kuja kusimama yeye, anaona kwamba hawezi. Alisita sita sana, lakini masahaba wote pale wanaitikia, wanampoint kwamba wamemkubali kwamba aswalishe yeye. Akaingia kuswalisha. Lakini wakati sala inaendelea, Mtume wa Mungu anaonekana anakuja. Wacha mchezo, masahaba wote pale walikuwa hawajui nini kifanyike. Wakaamua kupiga vikofi na kufanya ishara, alimradi kwamba Mtume wa Mungu ameshaingia. Sayyidina Abu Bakar alikuwa anapomkabili Mwenyezi Mungu kwenye sala hageuki nyuma, lakini siku ile zogo lilikuwa limezidi mno, mpaka ikabidi kidogo atizame kuliani kwake na akamwona Mtume. Basi pale pale aliamua kutaka kurudi nyuma, Mtume akamwashiria endelea. Abu Bakar hakuweza, ilibidi arudi nyuma. Mtume akachukua mwenyewe nafasi yake ile. Tutaona mbele kwenye fiqh sunna huku katika mlango ameweka Said Sabiq intiqal al-imamu ma'muman wal ma'mum imaman, Kujuzu kuondoka imam akaja kuwa ni maamuma na maamuma akawa imam katika swala hiyo hiyo. Tutakuja kukuta mambo hayo mbele kidogo huko. Lakini hapa tunazungumza intidham ya pahala. Kama msikitini kuna kuwa na intidham maalum, si kama mambo yatakuwa yanakwenda ovyo ovyo tu. Sasa hawa masahaba wanamsikitikia Mtume, waadhini wametuzidi kwa fadhila, na kwa kuwa hatuwezi sote pale kupigana vikumbo kuadhini, kwa kuwa mambo yanakwenda kwa intidhamu, inabidi sisi tuserende fadhila zile wazipate watu maalum, kina Bilal na kina Ibn Ummi Maktum na kina Abi Mahdhura peke yao, yafdhulunana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo Mtume akawatuliza masahaba, akawajibu akawaambia, qul kama yakuluna, na wewe vile vile sema kama wanavyosema wao. Anaadhini muadhini anatamka Allahu akbar Allah, na wewe vile vile tamka polepole Allahu akbar Allahu akbar. Qul kama yaqulun fa idha intahaita, utapomaliza kumfuata muadhini, fasal, omba na wewe dua yako, tu'ta, utapewa. Mtume anazidi kutoa guarantee nyingine hapa. Kwanza akasema la yuraddu du'a baina al-adhan wal iqama, na khalafa anamwambia huyu, ukimaliza kumfuata muadhini fasal, omba dua yako, tu'ta, utapewa. Wataka nini kingine kuliko hicho? Omba utapewa. Kwa hivyo muadhini hajakupita bado, na wewe unazo fadhila vile vile, mfate kama anaoyasema utapata thawabu na wewe vile vile. Na halafu ukimaliza omba haja yako na utapewa. Fasal tu'ta, omba utapewa. Hadithi hii rawahu Ahmad wa Abu Daud, ameisimulia Ahmad na Abu Daud. Wa an Sahl ibn Sa'd qala, na hadithi nyingine kutokana na Sahl ibn Sa'd amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema sintani la turaddani au qala ma turaddani, kuna mambo mawili hayo yarejeshwi. Katumia tamko la la au katumia tamko la ma, yote bimaana wahid. Mambo mawili gani ambayo hayarejeshwi hayo? Adduau inda nidai, ni dua itakayoombwa wakati muadhini ameadhini, wa inda albasi, na wakati shida imepamba moto. Kwa mfano kuna vita, watu wanapigana jihadi, mtu akiomba kwa Mwenyezi Mungu pale hairejeshwi. Wa inda albasi, na wakati wa vita au wakati wa basi, hali mbaya tu, shida imepamba moto barabara, pale ukimwomba Mwenyezi Mungu hairejeshwi. Lakini albas ni neno hutumiwa sana katika vita, kama hadithi inavyozidi kukunjua, hina yalhumu ba'dhuhum ba'dha, wakati wanapofyekana vichwa baadhi yao kwa baadhi ya wengine. Ina maana tamko la basi ni tamko la vitani. Pale katika jihadi pale dua inakuwa hairejeshwi abadan. Wakiomba Waislamu pale basi wanapata ushindi, wanapata chochote watakacho pale. Rawahu Abu Daud, hadithi hii ameisimulia Imam Abu Daud biisnadin sahihin, kwa mategemezi yalikuwa sahihi. Na pia vile vile imepokewa wa an Ummi Salama qalat, kutoka kwa bibi Ummu Salama amesema allamani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amenifundisha mimi mjumbe wa Mungu, amenifundisha mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inda adhani al-maghribi, wakati wa adhana ya magharibi ikiadhiniwa, mimi niwe ninasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna hadha iqbalu lailika, hakika adhana hii ni kukabili kwa usiku wako, wa idbaru naharika, na kutoa mgongo kwa mchana wako, mchana unakwenda zake na usiku unakabili, wa aswatu duatika, na hapa ndiyo penye sauti ya wito wako, faghfirli, basi ninaomba Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Hii ni dhikri ya adhana al-maghrib. Akishakuadhini muadhini, ushamfuata kama anavyotamka, ushamsalia Mtume, ushaomba wasila, ushaomba al-afwa wal afia. Pia vile vile ombe dua hii, Allahumma inna hadha iqbalu lailika wa idbaru naharika wa aswatu duatika faghfir li. Wakati wa magharibi tu peke yake imekuja hii. Tunaingia katika sehemu ya 9 katika mlango wa adhana na iqama. Sasa inakuja adhikri inda al-iqama. Tumeshapata dhikri wakati wa adhana, na sasa inakuja adhikru inda al-iqama.
Dhikri gani iliyopo wakati mwenye kukimu anakimu sala? Adhikru inda aliqama, dhikri sasa katika kukimu. Yustahabu liman yasma'u aliqama, inapendezeshwa kwa mwenye kusikia matamshi ya iqama, an yaqula mithla ma yaqulu almuqimu, vile vile kama kwenye adhana, na yeye pole pole aseme kama maneno anayosema mwenye kukimu. Illa inda qawlihi qad qamat as-salah, isipokuwa katika tamko lake mwenye kukimu qad qamat as-salah, fa innahu yustahabbu an yaqula, kwani hapa inapendezeshwa mwenye kuitikia aseme aqamaha Allahu wa adamaha, yani ameisimamisha Mwenyezi Mungu hiyo swala na ameidumisha. Mwenye kuadhini anasema, mwenye kukimu anasema qad qamat as-salah, kwa hakika imekwisha simama swala hivi sasa. Mwenye kuitikia anasema ameisimamisha Mwenyezi Mungu na ameidumisha. Hii ndiyo iliyokuja katika riwaya. Ama matamshi mengine yaliyozidi, aqamaha Allahu wa adamaha ma damat as-samawati wal ardi, tamko la ma damat as-samawati wal ardi si katika tamko limekuja katika riwaya sahihi, riwaya yake ni dhaifu sana, lakini sahihi ni aqamaha Allahu wa adamaha. Fa an ba'd ashabi an-nabii, basi kutokana na baadhi ya masahaba wa Mtume, anna Bilalan, ya kwamba Bilal akhadha fi iqama, alichukua nafasi ya kukimu. Falamma qala qad qamat as-sala, alipofika katika matamshi qad qamat as-sala, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema aqamaha Allahu wa adamaha, ameisimamisha Mwenyezi Mungu na ameidumisha. Illa fil hay'alataini, na vile vile isipokuwa katika hayya ala mbili, fa innahu yaqulu la hawla wala quwwata illa billah. Mwenye kuitikia iqama vile vile kama kwenye adhana atakuwa anasema la haula wala quwwata illa billah. La kumi, ma yanbaghi an yakuna alayhi almuadhdhin, mambo ambayo yanatakikana awe nayo mwenye kuadhini, sifa ambazo zinatakiwa awe nazo mwenye kuadhini. Yustahabu lilmuadhdhin, inapendezeshwa mwenye kuadhini, si lazim, lakini akifanya hivyo itakuwa ni bora zaidi na atapata thawabu nyingi zaidi. Yustahabu lilmuadhdhini an yattasifa bisifati alatiya, inapendezeshwa kwa muadhini asifikane kwa sifa zifuatazo. Kwanza, an yabtaghi biadhanihi wajha Allahi, ataraji kupata kwa adhana yake ile anayoadhini radhi za Mwenyezi Mungu tu. Fala ya'khudhu alayhi ajran, asichukue juu ya kuadhini kwake kule malipo yote. Labda kama pamoja na kuadhini ana kazi nyingine zilizomfanya pale msikitini yeye awe hawezi kuhangaikia maisha yake, kafungika pale kwa kufagia msikiti, kwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, ikawa pamoja na hayo ataambiwa na utaadhini vile vile. Sasa imekuwa pale wewe ni mfanyaji kazi sasa, hapo anaweza akachukua ujira yeye. Fa an Uthman ibn Abi al-As qala, kutokana na Uthman ibn Abi al-As amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema mimi ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ij'alni imama qaumi, nijalie mimi niwe kiongozi ninaosalisha kwa watu wangu huko. Fihi jawazu suali al-imamati fil khairi, katika hadithi hii inajuzu kabisa mtu kutaka uongozi katika jambo la khairi. Akiona pahala mambo yanazorota zorota hivi, au utake uongozi ama kwa mtume, kama mtume hayupo au utake kwa khalifa wa mtume, hayupo khalifa wa mtume, au mtake kiongozi yoyote, naona kwamba nafasi fulani mimi ninaiweza, pale mambo yanazorota, basi niruhusu mimi nisimamie jambo lile. Inajuzu kabisa mtu kutaka uongozi, na Qur'ani inaashiria hivyo, waja'alna lilmuttaqina imama, tujalie sisi kwa ajili ya wacha Mungu ni viongozi. Kutaka mtu kuongoza mambo mema ndivyo alivyo, na sio kuongoza kwenye shari. Kwa hivyo aliposema ij'alni imama qaumi, nijalie mimi niwe ni imamu wa watu wangu, qala, mtume akamjibu, anta imamuhum, kwa hakika sina wasiwasi na wewe, wewe ni kiongozi wao, wewe ni imamu wao, nimekukubali. Lakini Allah Allah, Mti na macho, usije ukawa ni sababu ya kudhoofisha dini ya Mwenyezi Mungu, usije ukawa ni sababu ya kuwafarikisha Waislamu kwa makundi mengi. Tahadhari. Waqtadi biadhafihim, wafuatie watu katika udhaifu wao walionao, udhaifu wa imani, udhaifu wa ujinga, kuto kuielewa ibada ya swala. Wafate kwa udhaifu wao walivyo wale watu, wachukulie siku za mwanzo kwa mujibu wa hali yao ilivyo. Usije ukataka waswali kama unavyojua wewe, kama unavyotaka wewe, utakuwa matatizo. Wale hawaelewi Qur'ani hata uzito wake, pengine hawaelewi hata maneno ya Qur'ani maana yake nini pengine, na kwa hivyo wataona kuwa ni mateso kusimamishwa kwa kusoma. Imamu anasoma Suratul Qiyama, Suratul Jumua, Suratul Munafiquna. Basi kwa hivyo siku za mwanzo kwanza itabidi wewe unaelimisha watu na huku unaswali kwa takhfifu kidogo kidogo, wafatishe watu udhaifu wao. Ili jambo la kuzingatiwa sana ili, kwa sababu watu hawako katika hali moja wote. Katika dini ukiipata nafasi ya kuwa ni mwana da'wa, katika kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu, kunataka hikma kubwa uitumie. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikma kubwa. Au ukizikosea hatua kidogo tu, unaweza ukawa wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Wende kwa mpango, wende kwa step, usizikosee. Ukigundua watu pale ni wajinga kiasi fulani, basi fanya upesi juhudi ya kuwaelimisha, na huku unawafuatia ule ujinga wao, ili wasije wakaiona swala ni nzito, swala ni mateso. Sasa kaja imamu hatufahamiani naye. Hapana, wafuate kwa ujinga wao. Itabidi siku za mwanzo pale sura zako unazisoma hizo hizo, wailun likulli, alam tara, liilafi, inna atainaka, qul huwallahu, ndio sura zenyewe ambazo watu wanazimudu. Lakini usije ukayawacha mambo yanakwenda hivyo hivyo, huelimishi. Kama unayo nafasi ya kuelimisha, itabidi uelimishe kidogo kidogo pale mpaka watu iwajae ibada ya Mwenyezi Mungu, waifahamu uzito wake wenyewe, watarekebika baadaye, na wasipende kumalizika sala, wapende isome Qur'ani tu kwenye sala muda mrefu. Baadaye wenyewe watarekebika. Lakini Mtume anamwambia waqtadi bi adhafihim, wafuatie watu kwa udhaifu wao. Anasema Said Sabiq katika matamshi ya Mtume haya, waqtadi bi adhafihim, ay ij'al salataka bihim khafifa, ifanye swala yako kuna wakati unapowaswalisha hawa ni swala nyepesi, ka salati adhafihim, kama swala ya madhaifu wao, wafate kama walivyo. Swala nyepesi ndogo ndogo tu kwanza, usichukue uzito. Unaweza kuja kuyakoroga mambo, watu wakakimbia msikitini pale, watu wakafahamu kwamba hapaswaliki pale, pengine umezikosea hatua za kwenda tu. Yataka kila mwanadawa azijue zile strategies, mbinu za kuwavuta watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Akizikosea mbinu zile, huenda akawa yeye ndio chanzo chote cha matatizo, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomwacha, atamuuliza mja wake, ulikuwa na nafasi nzuri ya kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu, nilikusomesha nikakupa ilmu kadha kadha kadha, hebu nipe manufaa ya ilmu yako, umeitumia vipi? Hikma yako uliitumia vipi? Mbona ule umma ulikuwa namna kadha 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 kadha, kwa nini ikawa vile? Mwenyezi Mungu kila kitu atakihesabu siku ya Kiyama. Wa ilmuka madha sana'ta fihi, hautaondoka unyayo wa mja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama mpaka ajibu na ilmu yako pia vile vile uliifanyia kazi gani. Ilmu sheti iwe na hikma kubwa ndani yake. Iktadi bi'adhafi. Halafu Mtume akamwongezea huyu akamwambia, wattakhidh muadhinan, chukua muadhini, la ya'khudhu ala adhanihi ajra, asiyechukua juu ya adhana yake malipo yoyote yale, ajran, malipo yoyote yale. Adhana iwe ni bure, mtu anaadhini kwa sababu ya kutaka radha Mwenyezi Mungu. Lakini kama itakuwa ni jumla ya kazi nyingi pale, muadhini kafungika, ana nafasi ya kuondoka, watu inabidi wamuajiri sasa. Labda kama pamoja na kuadhini ana kazi nyingine zilizomfanya pale msikitini yeye awe hawezi kuhangaikia maisha yake, kwa sababu yeye atakuwa na mke nyumbani na watoto, atafungika pale kwa kufagia msikiti, kwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Ikawa pamoja na hayo ataambiwa na utaadhini vile vile. Sasa imekuwa pale wewe ni mfanyaji kazi sasa, Hapo anaweza akachukua ujira yeye.